Leo kulikuwa na draw ile ya kupanga ratiba ya robo fainali kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia ligi ya mabingwa barani Afrika. Na Tanzania ndio timu pekee ambayo ina, kwa maana ya Simba, ndio timu pekee ambayo inaiwakilisha nchi, na Simba imefuzu hatua ya robo fainali kombe la shirikisho kwa kuongoza kundi A ikiwa na alama zake 13. Sasa kabla ya hapo watu wengi walikuwa wanajiuliza haswa ni timu gani itakutana na Simba, kwa sababu timu ambazo zilikuwa zinaweza kukutana na Simba ni katika hatua ya robo finali ni Stellenbosch, lakini ilikuwepo timu ya ASEC Mimosas pamoja na Al Masry. Na draw hiyo ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika imefanyika pale Doha. Sasa watu wengi walikuwa wakijiuliza ni timu gani inakwenda kukutana na Simba, watu wengi wakitamani kujua na kuona, je, Simba anakwenda kukutana na nani katika hatua ya robo finali. Hatimaye timu hii hapo ambayo unapata kuishuhudia hapo ndio timu ambayo inakwenda kukutana na Simba katika hatua ya robo finali. Hii ni mara baada ya kuchezesha kwa ile draw ambayo imefanyika bab kubwa kwelikweli, kila mmoja akishuhudia, na dua zilikuwa kubwa, dua nyingi kwelikweli. Kila mmoja akisema Simba atakutana na nani, kila mmoja akiuliza Simba atakutana na nani, lakini hatimaye mara baada ya hapo imeonekana na imejulikana rasmi Simba anakutana na nani katika hatua inayofuata, kwa maana katika hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Draw hiyo mara baada ya kuchezeshwa amepatikana mpinzani wa Simba, na Simba yeye ana faida bwana, bila shaka, kwa sababu ameongoza ligi, ameongoza kundi, ataanzia ugenini, ni kama nitakuwa sahihi, kisha atamalizia nyumbani. Sasa tuambie kwa namna ambavyo umepata kuiona na hii timu ambayo imepangwa na Simba, je, unaiona Simba ikitinga katika hatua ya robo finali ligi ya kwa maana ya kombe la shirikisho baada ikitinga katika hatua inayofuata, kwa sababu sasa hivi wanakwenda kucheza hiyo hatua hiyo, na hatua hiyo ni ya mtoano nyumbani na ugenini. Simba imekuwa bora kwa mara kadhaa kutumia hasa uwanja wa nyumbani, lakini hata ugenini tumeshuhudia ikifanya vizuri. Sasa tuandikie hapo kwenye comments, je, unaiona hiyo timu ya Simba Lunyasi mnyama mkali wa mwituni akifanya balaa lake na kwenda katika hatua inayofuata ya nusu finali? Tuandikie hapo kwenye comments. Hii ni Tam Online TV, usiache kusubscribe, like na kucomment.